Vijana wa Gen Z wakitishia kuendeleza maandamano ya kupinga serikali ya Rais William Ruto hapo kesho, baadhi ya wawakilishi wadi na wabunge kutoka maeneo mbalimbali wa mrengo wa Kenya Kwanza na ule wa Azimio la Umoja wamewarai vijana hao kusikiliza kauli ya kiongozi wa taifa na kusitisha maandamano hayo katika juhudi za kuboresha uchumi wa taifa. Wanasema pana haja ya Wakenya kumpa rais nafasi na wakati wa kufanya kazi aliyowaahidi vijana, haswa baada ya kutupilia mbali mswada wa fedha na kuwafuta kazi baadhi ya mawaziri. Mike Kaguongo anaarifu zaidi.
Huku vijana wa Gen Z wakipania kuelekea barabarani hapo kesho kupinga serikali ya Rais William Ruto, baadhi ya viongozi waliochaguliwa na wale wa zamani sasa wamedai kuwa baadhi ya madai yaliyotolewa na vijana hao ni kinyume cha sheria, wakiwataka kukomesha vurugu zilizosababisha vifo na uharibifu wa mali.
Many Kenyans have resolved that enough is enough and are beginning to take law into their own hands.
Upinzani usemezane na serikali, viongozi wasemezane, na haswa sana kama mimi mtu wa Western nataka kumuomba aliyekuwa waziri Eugene Wamalwa aungane na wenzake waendelee kusemezana na rais.
Kulingana na wawakilishi wadi hao, Wakenya watakuwa na fursa nyingine ya kuchagua utawala mpya mwaka wa 2027 iwapo wanaamini utawala wa sasa wa Kenya Kwanza haufanyi vya kutosha kuhudumia mahitaji yao.
They can only prepare themselves for the next election. But now, I wish they would agree to dialogue, because if they don't, nation hates a vacuum.
Tuna nchi lingine tunaweza enda. Nchi letu ni taifa la Kenya. Tuko na imani ya kuwa watu wakiketi pamoja, viongozi wetu wakiketi pamoja, lazima tupate suluhisho.
Na chama cha ODM, kiongozi wangu akiwa ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, vijana wetu, vijana wenzangu, Mheshimiwa Raila akikwambia pale mbele kuna shida, msikize.
Wabunge nao wakiteta kuwa maandamano yanayoongozwa na vijana dhidi ya serikali yameingiliwa na wahalifu katika siku za hivi majuzi na kuwalazimisha wamiliki wa biashara kuchukua sheria mikononi mwao katika juhudi za kulinda biashara zao dhidi ya wahuni.
President Ruto has made significant strides in stabilizing the economy. This financial year was set to be a turning point, a year of substantial progress.
Hata hivyo, wameshikilia kuwa wafuasi wa serikali pia wana haki ya kuandamana na kulinda serikali ikiwa maandamano yaliyopangwa hayatasitishwa.
Hatutawacha maybe sasa shughuli iendelee kuharibika. Kesho wamepanga tena kwenda mpaka wapi? Airport. Ni nini sasa inawapeleka airport?
Wito wa vijana hao unajiri baada ya vijana na baadhi ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kutishia kuendeleza maandamano hapo kesho. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.